Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema Hamas imefanya ukiukaji wa kikatili wa makubaliano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio atetea mazungumzo ya Marekani na Urusi. Na Umoja wa Mataifa waomba dola milioni 900 za msaada kwa Haiti kwa mwaka 2025. Habari kamili. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo amelishtumu kundi la Hamas kwa kufanya ukiukaji na ukatili mbaya wa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kwa kushindwa kurejesha mwili wa mateka Shiri Bibas.
אנחנו נפעל בנחישות להשיב את שירי הביתה, יחד עם כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, ולהבטיח שהחמאס ישלם את מלוא המחיר על הפרת ההסכם האכזרית והמבישה.
Tutafanya kazi kwa dhamira ya kumleta Shiri nyumbani pamoja na mateka wetu wote, walio hai na waliokufa, na kuhakikisha kuwa Hamas inalipia kikamilifu ukiukaji huu wa kikatili na wenye nia mbaya wa makubaliano.
יהי זכרם הקדוש של עודד ליפשיץ ושל אריאל וכפיר ביבס נצור בלב האומה לעד.
Kumbukumbu takatifu ya Oded Lifshitz na Ariel na Kfir Bibas itakuwa daima kwenye moyo wa taifa.
יהי זכרם הקדוש של עודד ליפשיץ ושל אריאל וכפיר ביבס נצור בלב האומה לעד.
Mungu awalipizie damu yao, sisi pia tutalipiza.
השם ייקום דמם וגם אנחנו.
Huku miili ya watoto wa kiume wa Bibas na mateka mmoja mzee ikitambuliwa na wataalamu wa uchunguzi wa maiti wa Israel. Kulingana na maafisa wa Israel, mwili wa nne haukuwa wa Shiri Bibas kama inavyodaiwa na Hamas. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amekanusha shutuma kwamba utawala wa Rais Donald Trump unaegemea upande wa Urusi hata kabla mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine kuanza, akisema kwamba Marekani inataka kwanza kuona kama Urusi imejitolea katika mazungumzo hayo. Katika mahojiano yaliyochapishwa jana kwenye mtandao wa kijamii wa X, Rubio alisema kuwa Trump anataka vita hivyo kumalizika na kuongeza kwamba anataka kujua kama Urusi imejitolea katika kumaliza vita hivyo. Rubio amesema haungi mkono mengi yaliyofanywa na rais wa Urusi Vladimir Putin, ila hatimaye wanapaswa kuwa na uwezo wa kuzungumza na taifa ambalo katika baadhi ya matukio lina hifadhi kubwa zaidi ya mbinu za nyuklia duniani na ya pili kwa ukubwa, ikiwa sio kubwa zaidi, yenye hifadhi ya silaha za kimkakati za nyuklia duniani. New York. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa msaada wa zaidi ya dola milioni 900 kusaidia watu milioni 3.9 mwaka huu nchini Haiti inayokumbwa na ghasia za magenge, ambapo takriban nusu ya idadi ya watu wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Katika mpango wake wa msaada wa kibinadamu wa mwaka 2025, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada OCHA limesema kuwa hali ya kibinadamu nchini Haiti iliendelea kuzorota mwaka 2024. OCHA imeongeza kuwa vurugu za silaha zimesababisha mateso yasiyo kifani, hasa miongoni mwa wanawake na watoto. OCHA pia imesema viwango vya njaa vimezidi kwa vibaya, huku watu milioni 5.5 kufikia sasa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, hili likiwa ongezeko la asilimia 11 ikilinganishwa na Machi mwaka 2024 ambapo watu milioni 2 walikabiliwa na dharura ya chakula na wengine 6,000 na baa la njaa. Katika siku za hivi karibuni, mashambulizi yameongezeka katika mji mkuu Port-au-Prince, huku mapigano yakiripotiwa kati ya vikosi vya usalama na makundi yenye silaha kali. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kigali. Marekani jana imemwekea vikwazo naibu waziri wa mashauri ya kigeni anayehusika na ushirikiano wa kikanda wa Rwanda, James Kabarebe, kwa kudaiwa kubeba jukumu kwenye mzozo katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wanapambana na jeshi la serikali. Pamoja na Kabarebe, Marekani pia imemwekea vikwazo msemaji wa kundi hilo la waasi wa M23 Lawrence Kanyuka Kingston. Kampuni mbili zinazohusishwa na Kanyuka zilizosajiliwa nchini Uingereza na Ufaransa pia zimewekewa vikwazo. Tangazo hilo la Marekani limesema kuwa Kabarebe amekuwa akishirikiana na M23 na kusimamia mapato na usafirishaji wa madini ambayo kundi hilo limekuwa likinunua mashariki mwa Kongo. Katika taarifa, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Tammy Bruce amesema Marekani pia inatoa wito kwa serikali za Kongo na Rwanda kuwajibisha wale wote waliohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na dhuluma. Hatimaye Berlin. Zaidi ya raia wapya nusu milioni wa Ujerumani watapata fursa ya kupiga kura katika uchaguzi wa kitaifa wa nchi hiyo kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili.
Kulingana na ofisi ya takwimu ya Ujerumani, tangu uchaguzi uliopita mwaka 2021, idadi ya watu waliopata uraia nchini humo imeongezeka kwa kasi. Zaidi ya watu 500,000 walipata uraia wa Ujerumani kati ya mwaka 2021 na 2023. Wengi wa raia hao wapya ambao watapiga kura siku hiyo Jumapili wameelezea mchanganyiko wa hisia na matumaini ya mabadiliko pamoja na uhamasisho kuhusu haki zao za kupiga kura. Baadhi yao wana wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa umaarufu wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD kinachopinga uhamiaji. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kwa mchana huu habari za ulimwengu zimesomwa na Tatu Karema. Wakongo wanaozungumza Kiswahili huko Kinshasa wapo katika hali ya wasiwasi. Kwa nini? Utasikia katika ngo hii ya matangazo. Serikali ya Rwanda imesema vikwazo dhidi ya naibu waziri wa mashauri ya kigeni wa taifa lake haviwezi kutafuta suluhu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka kundi la mataifa tajiri na yanayoinukia kiuchumi duniani G20 wanakutana kwa siku ya pili leo huko Johannesburg. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, muhimu tu ututumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook, katika ukurasa wetu wa Instagram na katika chaneli yetu ya YouTube, nasi ujumbe huo tutaupeperusha moja kwa moja hewani. Serikali ya Rwanda imesema vikwazo dhidi ya naibu waziri wa mashauri ya kigeni anayehusika na ushirikiano wa kikanda wa Rwanda haviwezi kusaidia kuleta suluhu la mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali mstaafu James Kabarebe pamoja na msemaji wa kundi la M23 Lawrence Kanyuka na makampuni yake mawili yaliyoko Ulaya yamewekewa vikwazo vya kiuchumi kwa shutuma za kuhusika katika machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera na taarifa ya kina.
Kauli ya Rwanda imetolewa kupitia tangazo la msemaji wa serikali ya Rwanda kwa umma, huku Rwanda ikisema vikwazo vya Marekani ambavyo vina lengo la kuiadhibu Rwanda haviwezi kuleta suluhu la mzozo huo wa muda mrefu. Rwanda imesema kupitia tangazo hilo kwamba inayochukulia uamuzi wa Marekani kama kuingilia kati na kupuuzia michakato inayoendelea ya nchi za Kiafrika ya kuleta amani barani humo, ukiwemo mzozo wa mashariki mwa DRC. Tangazo hilo la serikali ya Rwanda limesema kwamba kwa muda wa miaka 3 iliyopita eneo la mpaka wa Rwanda upande wa magharibi limekabiliwa na hali ya usalama mdogo. Hii imesababishwa na jeshi la serikali ya Kinshasa likisaidiwa na wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa Kihutu wa FDLR, jeshi la Burundi, mamluki kutoka Ulaya pamoja na wanamgambo waliopewa silaha na serikali ya Kinshasa maarufu kama Wazalendo. Makundi hayo yote, tangazo hili limesema kwamba yamechochea tu mzozo huu badala ya kuleta suluhu, lakini Marekani imeyafumbia macho. Jean Baptiste Gasominari ni mwanasheria kitaaluma, lakini pia mchambuzi wa siasa za maziwa makuu.
Sifikiri hivi vikwazo vinaweza vikaleta mabadiliko yoyote, sababu nje ya vikwazo mataifa yameitumia mwaka 2013 wakati kikundi cha M23 kilikuwa kinapigana na serikali ya DRC, lakini baadaye haijasaidia, na tumeshuhudia baada ya miaka zaidi ya 10 hiki kikundi kimerudi na sasa hivi kinadhibiti maeneo makubwa kuliko yale maeneo walikuwa wanadhibiti mwaka 2013.
Marekani, Umoja wa Mataifa na nchi za Ulaya wameendelea kuilaumu Rwanda kulisaidia kundi la M23. Rwanda nayo imeendelea kushikilia msimamo wake kwamba haitoi msaada kwa kundi hilo. Kwa kutolewa vikwazo hivyo, baadhi ya wananchi wana maoni mseto. Noel Kaitare na Joel Kubwimana ni wakazi wa Kigali.
I think this is going to fuel those people of the AFC to understand.
Nadhani hii itawapa hamasa zaidi wapiganaji wa M23. Ni sababu gani hasa inawafanya kupigana? Maana sasa wataanza kujiona kama wasiosikilizwa na mataifa makubwa kama Marekani ambayo walitegemea ingewasaidia kuishawishi serikali ya Kinshasa kuwasikiliza. Sasa kwa sababu viongozi wao wanaanza kuwekewa vikwazo, basi inawezekana wakaona sasa hawana jinsi isipokuwa tu kuendelea kupigana na pengine kuyachukua maeneo zaidi, kitu ambacho huenda hakitasaidia lolote.
In any way at all.
We believe that sanctions will not lead to a solution unless there is a political dialogue between the Kinshasa government
Tunaamini vikwazo hivi haviwezi kuleta suluhu la matatizo isipokuwa tu mazungumzo ya kisiasa kati ya serikali ya Kinshasa na kundi la M23. Nadhani Marekani kama nchi inapaswa kuacha kuegemea upande mmoja katika mzozo huu.
and as a superpower, the USA should avoid taking sides.
Marekani imesema imewekea vikwazo vya kiuchumi jenerali mstaafu ambaye ni naibu waziri wa mashauri ya kigeni akihusika na ushirikiano wa kikanda na mkuu wa zamani wa jeshi la Rwanda James Kabarebe kwa kuwa ndiye kiungo muhimu kwenye mawasiliano kati ya Rwanda na kundi hilo la M23. Marekani pia imewekea vikwazo vya kiuchumi msemaji wa kundi la M23 Lawrence Kanyuka pamoja na makampuni yake mawili yaliyosajiliwa Uingereza na Ufaransa. Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Naam, msikilizaji na yule ambaye anatutazama katika mitandao yetu ya kijamii ndani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya wasiwasi inaonekana kutanda mjini Kinshasa. Wakongomani wanaozungumza Kiswahili mjini humo, baadhi yao wanakabiliwa wakidhaniwa kuwa ni waasi waliojipenyeza mjini Kinshasa wanakamatwa wakiandamwa. Pia serikali pamoja na kutotambua vitendo hivyo imewaomba wakazi kuviripoti visa hivyo polisi. Babu Abdallah na ripoti ya kina.
Hali hiyo ya kuwatisha Wakongomani wanaozungumza Kiswahili mjini Kinshasa imejitokeza wakati waasi wa AFC M23 wanasonga mbele katika kuyateka maeneo mbalimbali mashariki mwa Kongo. Aidha, vitisho dhidi ya wanaozungumza Kiswahili vilienea baada ya maandamano dhidi ya balozi mbalimbali mjini Kinshasa. Hali hiyo imeonekana kuwapelekea wakazi wengi wa mji huo wanaozungumza Kiswahili kupunguza kuyatembelea maeneo mbalimbali mjini humo. Wanaotembea wanafanya juu chini kuepuka kuzungumza Kiswahili na badala yake kuzungumza Lingala, lugha inayotumiwa na wengi mjini Kinshasa. Roger Manzekele ni mwanaharakati kwenye chama cha Indiges, yaani sauti ya wanyonge. Hapa analaumu vitendo hivyo pale akiomba serikali kusimama kidete na kulitatua tatizo hilo linaloonekana kuvunja mshikamano wa kitaifa.
Hiyo jambo ya kuwatisha Wakongomani Waswahili hapa jijini Kinshasa kulingana na mgogoro inayopatikana mashariki mwa nchi letu DRC inatusikitisha sana kabisa sisi kama wanaharakati les Indignés ya kwamba inaikiuka sheria ya Kongo. Swahili inatajwa kama ni lugha ya kitaifa. Inaomba kabisa serikali atwale hiyo jambo na atatue hiyo shida na kuwaonesha watu kama haiko Waswahili wote ambao wanawaunga mkono hao waasi wa M23.
Na akijibu swali kuhusu vitisho dhidi ya Wakongomani wanaozungumza lugha ya Kiswahili, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, akiwa hakuvitambua vitisho hivyo, alidai Rwanda inatumia uongo kuendeleza vita nchini Kongo. Hata hivyo, aliwaomba wale wanaoshuhudia mikasa ya vitisho na mashambulizi dhidi ya watu kuzitambua sura za wanaoendesha hujuma hizo na kuripoti kwa askari polisi. Huyu hapa Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Kongo.
Ici, en République démocratique du Congo, je le disais tout à l'heure, et comme je le dis chaque jour, nous sommes 26 égale 1.
Hapa nchini DRC nililisema hapo awali na huwa nalisema kila siku, tupo mikoa 26, yaani mtu mmoja.
Des avenirs gâchés, des jeunes enrôlés des forces, des bébés tués, des camps de déplacés saccagés.
Baadaye ya watu wameharibika, vijana kusajiliwa katika jeshi pasina utashi wao, watoto kuuawa na makambi ya wakimbizi wa ndani kushambuliwa.
Si nous devons y mettre fin, nous devons bannir les démons de la division.
Tukitaka kumaliza matatizo hayo, tunapaswa kutupilia mbali matengano.
Et chaque fois que vous êtes témoin d'un cas de stigmatisation pour des raisons de faciès ou pour des raisons de n'importe laquelle, prévenez-nous, prévenez la police.
Na ukishuhudia kisa cha ubaguzi na chuki kufuatia sura ya mtu au kufuatia sababu nyinginezo, tujulisheni haraka, wajulisheni askari polisi, kwani wale wanaovifanya vitendo hivyo wanavifanya kwa manufaa ya adui na tutawashika.
Tous ceux qui les font, font déjà l'ennemi. Et on va les arrêter.
Ifahamike kuwa kusonga mbele kwa waasi wa AFC M23 katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Kusini kumezusha pia hali ya wasiwasi mjini Kinshasa.
Na msikilizaji, ni taarifa kutoka mjini Kinshasa hiyo na changamoto kwa wazungumzaji wa Kiswahili. Mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka kundi la mataifa tajiri na yanayoinukia kiuchumi duniani, yaani G20, wanakutana kwa siku ya pili leo hii mjini Johannesburg. Hata hivyo, mkutano huo umegubikwa na hatua ya kutohudhuria Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye ameikosoa Afrika Kusini kwa kuendesha ajenda ya kuipinga Marekani. Mkutano huo ulioanza jana na umefanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika ni wa matayarisho ya mkutano wa kilele wa viongozi wa kundi hilo utakaofanyika mwezi Novemba. Lilian Mtono na ripoti kamili.
Rais Cyril Ramaphosa aliwaambia waandishi wa habari baada ya kufungua mkutano huo jana Alhamisi kwamba hatua ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ya kutoshiriki kwenye mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje nchini humo haikuwa ni ya kususia. Rubio alitangaza mapema mwezi huu kwamba hatashiriki mazungumzo ya wanadiplomasia hao wa G20 kwa sababu mwenyeji wa mkutano huo ni mpinzani wa ajenda za Marekani. Ramaphosa amesisitiza kwamba kutokuwepo kwa baadhi ya viongozi sio mwisho wa dunia na kuongeza kuwa na imani mchakato wa kidiplomasia ndio pekee utaweza kubadilisha hali ya mambo katika uhusiano baina ya mataifa hayo. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent pia alitangaza jana Alhamisi kwamba hatahudhuria mkutano wa G20 wa mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu utakaofanyika Cape Town wiki ijayo. Afrika Kusini, mwenyeji wa mazungumzo hayo kwa mwaka huu, imejikuta katika aina fulani ya makabiliano na Marekani na hasa kufuatia hatua yake ya kufungua kesi kwenye mahakama ya kimataifa ya ICJ ikishutumu Israel kwa kufanya mauaji ya halaiki katika mashambulizi yake kwenye ukanda wa Gaza, madai ambayo Israel imeyakanusha. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amehudhuria pia mkutano huo baada ya mazungumzo ya kihistoria kati ya Marekani na Urusi wiki hii ya kumaliza vita nchini Ukraine vinavyotimiza miaka 3 wiki ijayo. Lavrov alikutana na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi pembezoni mwa mkutano huo, na kulingana na wizara ya mambo ya nje ya Urusi, Lavrov alisema mahusiano baina ya mataifa hayo mawili yamezidi kuimarika na kubakia kama kigezo muhimu katika kuleta utulivu wa kimataifa. Yi kwa upande wake ameuambia mkutano huo wa G20 kwamba anaunga mkono juhudi zote za kuleta amani nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na makubaliano yaliyofikiwa hivi karibuni kati ya Marekani na Urusi. Wakati Afrika Kusini inayoshikilia urais wa G20 mwaka huu ikiwa na matumaini kwamba mkutano huu wa kwanza mkubwa wa kundi hilo utaleta mabadiliko kwenye masuala yanayoathiri mataifa yanayoendelea kama madeni na mabadiliko ya tabia nchi, lakini maafisa wamesema majadiliano ya awali yalijikita kwenye hali ya kisiasa ulimwenguni.
DW tunavuma kwa kishindo.